Tukianza na magazeti yaliandika habari za kimichezo, gazeti za Sport ukurasa wake wa mbele yameandika yametimia. Beki wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala akimiliki mpira mbele ya mchezaji wa African Sports Juma Shemvumi. Ni habari picha ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini mshambuliaji wa Everton Steven akisherehekea hat-trick yake dhidi ya Chelsea kwenye uwanja wa Goodison Park katika mchezo uliochezwa hapo jana. Adebayor afungiwa milango Spurs, ni habari katika ukurasa wa 16. Kwelagobe mrembo anayevuta hisia za wengi, na Bahanuzi azipiga mkwara Simba, Yanga na Azam, ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Everton yamweka pabaya Mourinho. Zote hizi ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti za Sport. Kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Bahanuzi azipiga mkwara Simba, Azam na Yanga. Yoso watano wa Tanzania waula Orlando Pirates. Yanga yamshangaza Hans Poppe. Everton yamweka pabaya Mourinho. Yametimia Mkwakwani, Azam ya izima Prisons. Na ukurasa wa tatu wa gazeti hili ni nyota 10 wanaolipwa fedha nyingi EPL. Yuko Wayne Rooney wa Manchester United ambaye analipwa euro 260,000, Sergio Aguero wa Manchester City euro 240,000, Yaya Toure wa Manchester City euro 240,000, Eden Hazard kutoka Chelsea euro 220,000, David Silva Manchester City euro 200,000, Cesc Fabregas kutoka Chelsea euro 170,000 na Kevin De Bruyne wa Manchester City ambaye analipwa euro 170,000, Raheem Sterling wa Manchester City naye analipwa euro 180,000 na Mesut Ozil wa Arsenal akilipwa euro 190,000 na David De Gea wa Manchester United euro 200,000. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Za Sport, Kushney, ndivyo ambavyo habari hii imeandika kutoka huko England, ikionyesha kocha wa Tottenham Hotspur amethibitisha kuwa mshambuliaji raia wa Togo Emmanuel Adebayor hatoichezea tena klabu hiyo, ingawa bado ataendelea kupokea mshahara wake wa paundi 100,000 kwa wiki kadri ya mkataba wake unavyoeleza. Mourinho, tunaweza bila Courtois ni habari pia ambayo inatoka huko England. Na tukilitazama gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mbele limeandika hii ndiyo Simba, Kiiza avunja mwiko Mkwakwani, aiua African Sports 1-0. Manchester City yaua Arsenal moto, Chelsea yapigwa tena. Ronaldo apiga tano, Samatta apiga hat-trick, Yanga mguu sawa, silaha za maangamizi zaelekezwa taifa, Ngoma Kamusoko Bosu ruksa kukipiga. Habari picha inaonyesha wachezaji hao kutoka katika timu ya Yanga. Ngasa acheza dakika 90, Free State ikiua 3-0. Na kurasa za ndani za gazeti hili la Dimba, ukurasa wa pili umeandika hii ndiyo Simba. Ngasa amaliza dakika 90, Free State ikishinda, Yanga mguu sawa, Azam FC yaongoza ligi, Pluijm aivamia Azam. Na ukurasa wa tatu, Ndayisenga amwaga chozi kuikosa Simba, striker Yanga kuikabili Simba, Zesco ya mnyima Luizio ulaji Italia, klabu FDL SDL ya chekelea FA, Watanzania watano waula South, kozi ya makocha DRFA safi, Ndanda yapanga kuandika rekodi ligi kuu. Ni akizungumza na Dimba, kocha mkuu wa Ndanda Amimu Mawazo alisema anataka kuandika historia katika kikosi hicho kwa kuweza kumaliza ligi ikiwa kwenye nafasi mbili za juu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba umeandika United ya chinja Liverpool 3-1, Arsenal Man City kama kawa. Ronaldo apiga tano Madrid ikishinda 6-0 Hispania. Na tukielekea katika gazeti Mwanasoka, ukurasa wake wa mbele limeandika Simba kumekucha, yaanza ligi kuu kwa kishindo, Tanga yavunja mwiko Mkwakwani, Diego afungua akaunti ya mabao, Kerry Simba mziki mnene, Machabi apewa majukumu mazito, Simba yaweka malengo ya makocha wazalendo, wageni wote Simba huru kucheza ligi kuu, Friends of Simba wa mwaga neema, Hans Poppe aichongea Yanga TFF, Mkude mdogo mdogo anakuja, wadau wa mshangaa Mkwasa kwa kazi moto, na Everton yaibamiza Chelsea 3-1. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanasoka umeandika njia nyeupe, Perez Ronaldo anaweza kwenda PSG. Hilo ni gazeti Mwanasoka. Na tukilitazama Sport Starehe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Simba na bado ilichofanya Mkwakwani si cha kusimulia. Tambwe Ngoma watoa neno zito, wadai Coastal Union watabana wataachia. Kazi nyingine leo ni ligi kuu England, Jumapili Septemba 13 ambapo Sunderland watacheza na Tottenham saa 9 na dakika 30 alasiri na Leicester City watacheza na Aston Villa saa 12 jioni. Manchester United yaiua vibaya Liverpool ligi kuu bara.
Jumapili Septemba 13 ni Yanga na Coastal Union saa 10 jioni. Azam Majimaji jua literemke na mzuka wa Kerry mbona noma, ni habari katika ukurasa wa mbele, na Serena Williams machozi jasho na damu. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti Spoti Starehe zimeandika Msuva aibipu Coastal Union na Pondamali aamua kuponda Tambwe, mtake msitake, msimu ni wa kwangu, Mtanzania huyu balaa. Ni taarifa katika ukurasa wa pili wa gazeti Spoti Starehe. Ukurasa wa tatu umeandika wanaume kazini leo, Busungu ataka kutoa zawadi leo, Tambwe Ngoma watoa neno zito, Mayanja wataomba maji leo, mapro wote Yanga huru. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Spoti Starehe umeandika I'm not a dictator. Ni kauli ya Louis van Gaal ambaye amesema yeye si dikteta ndani ya Manchester United na kusema ana uhusiano mzuri tu na wachezaji wa timu hiyo pamoja na baadhi yao kumkandia. Mourinho sitafukuzwa na Chelsea Spurs vitani. Gazeti Star Sport katika ukurasa wake wa mbele limeandika aise, Yanga wajanja mno, Coastal ikizubaa leo watasombwa na Garika. Ni habari katika ukurasa wa tatu. Sugu azua kizaazaa uwanja wa Sokoine, chezea mnyama Simba wewe utang'atwa, yawapiga wana kimanumanu 1-0. Azam usipime, Kagera Sugar Majimaji, Mtibwa za shinda. Chelsea inalia, Arsenal Man City zinacheka. Manchester United yaichapa Liverpool 3-1. Samatta aipeleka Mazembe nusu fainali Afrika. Na kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti la Star Sport umeandika De Gea alamba milioni 662 69.2 kwa wiki United. Micho ataja jeshi la kuiua Sudan na makocha watakiwa kuzungumza na madaktari wao. Mwanariadha Gatlin bingwa ligi ya Diamond na Serena Williams apata mjanja wake US Open. Na ukurasa wa tatu umeandika Chelsea Simba wewe utang'atwa, chezea Simba wewe utang'atwa, kumradhi. Na Chelsea geuzwa mbuzi wa sikukuu. Azam yanasa beki kisiki wa Senegal, Aisee Yanga wajanja mno. Na kuna habari picha hapa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili ikionyesha nahodha wa timu ya Simba Musa Hassan Mgosi akimiliki mpira huku akifuatwa na mchezaji wa African Sports wakati wa mechi ya ligi kuu bara iliyochezwa jana uwanja wa Mkwakwani huko Tanga. Simba ilishinda bao 1-0. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika mnanionea, Van Gaal akana kuwa dikteta, sio siri tena. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ikimwonyesha mwigizaji Shamsa Ford na mwanamuziki Nay wa Mitego. Tukilitazama gazeti Spoti Leo, ukurasa wake wa mbele limeandika Simba wamejipanga, African Sports wameisoma namba, na Yanga ya tamba na 8-0 leo. Chelsea majanga City, Arsenal safi. Na kuna habari picha hapa ikimwonyesha kiungo wa Manchester United Andre Herrera na beki wa Liverpool Martin wakiwania mpira katika mchezo wa ligi kuu England baina ya timu hizo jana uwanja wa Old Trafford mjini Manchester. Tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Spoti Leo, ukurasa wa pili umeandika Cannavaro aitupia dongo Simba Sports Club, Busu arejea na siri moyoni Yanga, na Zimamoto bingwa kombe la makocha, uwezo wa Ndemla wampa raha Matola. Ukurasa wa tatu umeandika Yanga watambia 8-0 za Coastal, Azam Majimaji za ng'ara Mwadui hoi, Simba wamejipanga waisoma namba. Na kuna picha hapa ikiwa imeandikwa nimeiona, ni mlinda mlango wa timu ya Prisons Mohamed Yusufu akidaka mpira huku akinyemelewa na mchezaji wa Azam FC Allan Wanga na Kipre Cheche wakati wa mchezo wa ligi kuu wa Tanzania bara uliochezwa uwanja wa Chamazi, Dar es Salaam hapo jana. Azam ilishinda mabao 2-1. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Spoti Leo umeandika Chelsea majanga, Arsenal Man City kicheko, Ronaldo apiga tano aweka rekodi Madrid, na Andre mchezaji bora wa mwezi huko England. Na kwa uchambuzi wa gazeti hili natutimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tuende kwenye mapumziko na tukirejea tutaendelea na magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani.